Kama umeshajaza DV Lottery ya mwaka 2022, kuna vitu vya maana ambavyo unapaswa kuzingatia.
Na kama bado hujafanya application yako ya DV Lottery kwa mwaka huu ya 2022, basi nakwambia kwamba una siku kidogo ili uweze kufanya application yako kwa mwaka huu. Kumbuka tarehe 8 ya mwezi 11 ndo siku ya mwisho.
Hivi ni vitu vitano vya kuzingatia katika hii process yako ya kuomba Green Card Lottery wa mwaka 2022. Kitu cha kwanza unachopaswa kuzingatia, wewe kama umeshamaliza kujaza application au kama bado hujajaza application, kuna website unapaswa kutembelea kama hujafanya. Hiyo website inakuwa ni www kisha unatia .dvprogram.state.gov. Hiyo ni website ambayo unapaswa kutembelea kama hujajaza. Kuna website nyingi za uongo, unapaswa kuwa makini wakati unatembelea hiyo website. Tutakuja kuiandika hapo chini kwenye description ya video. Ukuwe makini, ukuje kufuatilia, ujue kama video kama umeshajaza kwenye website ambayo ni sahihi.
Kitu cha pili ambacho unapaswa kuzingatia ili uweze kufanikiwa katika hii DV Lottery. Kumbuka una confirmation number yako. Confirmation number ni nini? Confirmation number ni hiyo namba ambayo walikupea ulipomaliza kuomba ama kufanya application yako ya DV Lottery. Hiyo namba ichunge vizuri, either unaweza kuichunga kwa email yako ama kwa simu yako, kwa sababu hiyo ndio itaweza kukusaidia ili uweze kuangalia kama umeshinda kama hujashinda.
Na kitu cha tatu ambacho unapaswa kuzingatia ni kitu cha maana sana, ni kujua ni lini watachagua washindi. Kwa sababu unapoomba unapaswa kujua ni lini watachagua washindi ili usikuje kuchelewa au usikuje kukaa tu useme watakuja kukuita na simu yao. Mwezi wa 5 kila mwaka ndipo wanapotoa majina ya washindi. Wewe ukijikuta kama umeshinda hiyo bahati yako ya kuja Marekani, congratulations. Kitu ambacho wanakuambia, wanakutumia email. Wanapokutumia email ndo hapo hapo unapaswa kufuatilia vitu ambavyo wanakuambia wakati wa hiyo process. Na kitu kingine ambacho unapaswa kujua katika huo mwezi wa 5 ni watu wengi wanakuwa wanachelewa au wanakuwa hawajui ni lini wanaweza kaangalia. Lakini unapoangalia pale pale hiyo mwezi wa 5 natumia ile confirmation number tumewambia kwa kitu cha pili pale pale ndo unaweza ukacheki wewe mwenyewe. Kama hujaona email yako imeingia kitu cha kutoka migration ya Marekani, wewe mwenyewe tumia ile confirmation number uangalie kama umeshinda. Mwezi wa 5 usikuje kupita bila kuangalia wewe. Kitu cha nne ambacho unapaswa kufanya wakati unajikuta katika watu ambao wamepata bahati ya kuja Marekani, unapaswa kutembelea ile DV Lottery website, kisha unajaza fomu ni DS 260, DS 260. Hiyo ni fomu ambayo unapaswa kujaza. Hiyo fomu ukiijaza inakuonyesha sehemu nyingi ambazo wanaweza kukuitikia wewe uende kufanya interview, kwa sababu ukishashinda utapaswa kuonana na officer kutoka Marekani ambaye atakupa ruhusa wa kuingia hapa Marekani. Na kitu ambacho unapaswa kujua wakati wa kufanya interview yako, sio kila sehemu unaenda kufanya interview. Wao watakwambia ni location, sehemu, kutegemea na fomu jinsi gani uliijaza, ni wapi utaenda kufanyia interview. Na utaenda kwenye embassy ya Marekani au kwenye sehemu kuna ofisi ya Kimarekani. Sio kila sehemu utaenda kufanyia hiyo interview. Kama vile kama wanawaambia wewe tutakutafutia visa, wewe sio lazima uende kufanya interview. No, unapaswa kufika kwenye ofisi wewe mwenyewe physically.
Katika mchezo wote kuna kushinda na kushindwa. Basi kama mwaka huu hujashinda, si kusema ndio mwisho. Kuna mwaka nyingine ambayo inakuja 2023. Unaweza ukafanya hivi hivi ambavyo tumefanya kwa mwaka hii.
Sisi ni team,
Think big. Sana kama umependelea hii video na umejifunza kitu katika video hiyo, basi fanya subscribe hapo chini, kwa sababu ukifanya subscribe inatufanya ili YouTube iweze kupatia na watu wengine na uangalie video nzuri kama hii.
na usisahau kulike video ambayo uko nayo, tutakuja kuijibia katika comment yako.
Acha tukutane tena katika video ifuatayo.